Kesho namfunga Singida goli hizi. Nikimkosa sana goli hizi namfunga hapa Zanzibar. Namfunga goli 3 au goli 2.
Kwa sababu kwa nini unasema hivi?
Wachezaji wangu wako bora zaidi kuliko Singida. Wachezaji wangu wako bora zaidi kuliko Singida.
Lakini Singida tumetoka kwenye mkutano na waandishi wa habari wametamba. Wao ndio wanaongoza ligi mpaka sasa hivi. Na wanasema kwamba labda Mwenyezi Mungu ndiye atakayewashusha na sio binadamu mwingine. Wewe unasema
Hizo mbio za nyenyere. Mbio za nyenyere. Mwenye ubingwa wake amerudi. Namshusha kesho. Yeye kwa mimi tathmini yangu nilivyoiona, mpaka ikiisha ligi yeye ndo mshindi wangu wa pili. Mimi nitakuwa namba 1, yeye wa pili, Simba atakuwa wa 3. Azam wa 4.
Kwa nini unasema Kwa sababu
Najua. Naangalia mipira ya watu wote wa watu ambao wananifuata mimi kimichezo. Mimi natembea na timu kila sehemu. Ukiangalia kimichezo, mechi zote ambazo nilizozitaja hapa, Yanga atakuwa namba 1, namba 2 Singida, namba 3 atakuwa Simba, namba 4 atachukua Azam.
Kocha wao Uchebe amesema hivi, hatishwi na Yanga.
Uchebe hajawahi kunifunga wakati yuko Simba. Au umesahau? Tena kipindi kile tena alikuwa si Azam Simba wakati mbovu kabisa, mbovu, na hajawahi kunifunga. Jeuri ataipata wapi?
Kwa hiyo maneno aliyoyazungumza leo kwa kwamba yeye hatashushwa kwenye kile
Anashushwa, hayo maneno tu. Anashushwa. Tumekuja sisi wenye timu yetu na Zanzibar ndo kwenye chimbuko la Yanga. Karume ndo mwenye Yanga na Karume ndo mwenye jengo lile la pale. Yaani hapa nimefika kwa wanayanga kindakindaki ambao walianzisha Yanga. Ni Karume mwenye namba 1, kadi namba 1 Karume. Kadi namba 2 akawa nao nani? Akawa nao Rais Julius Kambarage. Kwa hivyo mimi hapa nimefika ni nyumbani kwa Yanga. Uwezi ukasema amenileta nyumbani, hajijui. Hajijui. Azam alinileta hapa nyumbani. Nimuonesha cha mtema kuni. Sasa amenileta tena nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa Yanga, chimbuko la Yanga. Historia ya Yanga imetoka Zanzibar. Karume ndo alotukabidhi nyumba ile. Karume ndo katufanyia vitu vizuri. Leo tumekuja kwa Karume na mzimu wake unatuona Karume atatushinda yeye. Angetupeleka kwake ndo alikuwa ana uwezo wa kuzungumza. Angetupeleka Singida, alikuwa na uwezo wa kutuzungumza sisi akiwa Singida. Lakini kama katuleta Zanzibar kwenye chimbuko la Yanga, kwenye chimbuko la Karume, amepata hasara. Yanga hapa ni nyumbani kwao. Tena mimi namtumia salamu, Yanga ni nyumbani kwao hapa. Historia ya Yanga imetokea hapa. Hatuwezi, na kesho tunamfunga kuanzia goli 3, 2 au 4 mwisho. Nimetaja mara ngapi? Kuna 2, kuna 3 au kuna 4. Namfunga Uchebe, hajawahi kunifunga na namfunga.